Sisi ni kama tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo, Tanzania ni kama tsunami. Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii. Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale. Tutampiga Morocco kesho, na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko, alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume, kwa sababu kununua tiketi sio sababu ya kufanya sisi tusimpige Morocco. Tunampiga Mwarabu mapema sana, na tuna sababu mbili za kumpiga Mwarabu. Sababu ya kwanza kumpiga Mwarabu, kwanza tunalipa kisasi, wal kisasi haki. Uongo kweli? Kuna ndugu zetu walifanyiwa kule Afcon, mnakumbuka? Mnakumbuka Afcon ndugu zetu walichofanyiwa? Mnakumbuka? Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Afrika wenzetu ambao walitendwa kule tumeenda Cote d'Ivoire. Tunakwenda kulipiza kisasi. Haijalishi wana wachezaji wa ndani tupo, kwa sababu ni CHAN, sisi tukimfunga.
Sasa sisi shida yetu sio Morocco. Morocco sisi tunataka tumalizane naye. Ikiwezekana nusu fainali tukutane na huyu wa Kenya. Hawa wamezoea fujo, ila sisi tunajua mpira.
Hamtaki fainali, mnamtaka tu nusu fainali.
Tunamtaka kwenye nusu fainali.
Afike fainali
Yaani tunatamani tufike naye hapa nusu fainali.
kwa timu yake fainali.
Umenielewa? Ili nimtoe niende fainali. Nisipompiga Kenya ataendelea kuongea. Sasa nataka tumuonyeshe sisi kwamba tunaenda kwa vitendo, sio kwa mdomo mdomo.
Sisi hapa kama Watanzania, sisi tunajua Morocco anaenda kufa bila shida yote. Nia na mazumuni sisi tunawataka wa Kenya kwa sababu wana mdomo mwingi.
Watanzania ni hivi, mtajifundisha Kizungu ama mtaongea Kiarabu? Manake Morocco ndio hao wanakuja, hawajui Kiswahili. Morocco mtaongea na wao Kisukuma, eh? Mtaongea nao kabila gani? Kimakonde.
Shida kwa Wakenya si kushinda ama kushindwa. Shida ni majirani wetu hapa washinde. Hiyo tu ndio shida yetu. Sisi hatuna shida ati tumeshindwa. Na kuna mtu amesema immediately Tanzania loses, we as Kenyans heal immediately. Sisi tuko poa.
Kuongea ukweli, hii kugongwa na hiyo Madagascar haituumi, haitauma sana, itatuuma tu Tanzania wakishinda hiyo timu. Aki Morocco, Morocco ikiwa mnapenda Kenya, ikiwa mnataka tukue marafiki, Morocco ikiwa mnataka tupiganage vita zenu za online, Morocco ikiwa mnataka maadui wenu wakiwaamkia tunakuja tunawatetea sisi kama nambari moja duniani kutetea manchi zingine, tufanyie kazi hiyo tafadhali, tunakuomba Morocco, nyanyasa jirani, finyilia jirani, mkanyage kabisa jirani, wacha asipumue. Oi Morocco, tunakuomba Morocco, tunakuomba kwa kunyenyekea. Wewe Morocco, tuokoe na hii aibu, tuondoe na hii mamidomo mamidomo. Woi mitiririko. Uuu. Kesho mitiririko ya nini? Hey, sijui tutabua mitiririko na umaskini na kuomba na nini na nini. Oi Morocco, ikiwa unataka wewe usiwahi ongeleshwa na mtu yoyote online, kila mtu akikuja kuongea, Kenya inasimama kidete, tunakutetea na tunasema wewe ni bingwa. Wewe tufanyie kitu leo. Woi tufanyie kitu. Woi ushindi wetu, kushindwa kwetu haika kumi, lakini itauma sana Tanzania wakishinda. Oye, wakishinda tutaumwa sana. Morocco tunakuomba kwa kunyenyekea, tufanyie mambo. Woi tusimamie Tanzania, wachapeni hata kama ni kamoja, lakini tu hata itasikika vizuri ikiwa mtawashinda within 90 minutes. Wacha kusikue na extra time, ndivyo tuonekane sisi tuko wakubwa na tuko mabingwa, tulienda mpaka extra time, tukaenda mpaka penalty. Sasa Morocco tunawaomba waondoeni saa hizi, msiwache ipite 90 minutes.
A few moments later.
Naomba niache kwanza.
Bwana, lakini zungumzia tu mchezo kawaida tu.
Unaona ule ni mchezo mzuri? Ule unaona ni mchezo mzuri? Naomba niache.
Kwa nini kimesababisha mpaka matokeo haya?
Wewe si ulikuwa unaonyesha pale mpira? Wewe si ulikuwa unaonyesha? Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Kwanza kabla mpira sisi tukishajua kwamba matokeo
Labda usilie basi, elezea labda kilichotokea. Nini hasa kilikuwa kikwazo cha nyie kutoshinda labda?
Tunaumia sisi mashabiki na sio wachezaji. Sisi ndo tunaumia. Ona sikia tunasema vipi kule mtaani kule tunasema sio nini nini nini, sio ona ni halali ya matokeo. Ona ni halali. Haya nani na.
Marefa ndio maana marefa anafukuza kazi kwa sababu hawako makini na kazi. Hiyo ni halali, hiyo ni halali kweli. Sisi tunaumia wachezaji, si mashabiki ndio tunaumia, lakini si wachezaji.
Lakini sababu ya nyie
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma.
Labda kwa nini hamkushinda magoli refa ya Katari?
Kwanza washajua kila saa tukishafika pale karibu na langoni, refa ananyosha kibendera. Tukishafika karibu na langoni, lazima ananyosha kibendera. Wao ni ungwana, wao ni halali. Ni halali hiyo. Sisi tunaumia mashabiki na si wachezaji. Wanafikiri kule nikienda nyumbani nitafika vipi? Watu wamekaa kibao, mashabiki wa Simba naanza kunisema mimi.
Nikidhani mpaka saizi Mama Samia hajaamini mtiririko wa mabao. Morocco hai. Mama Samia.
Morocco imetia Tanzania kidole kwenye sehemu. Kisha hicho kidole kikasokonywa sokonywa. Baadaye mwajua tu Tanzania ni nchi peke yake haina first lady. Haina first lady. Kidole kikachokorwa chokorwa kwenye sehemu.
Later that same evening.